Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea kitu hapa. Nasikia watu wameanza kutaka wa Somalia about ID. Si wamepewa ID hao si wa Kenya, sijui wajui Kiswahili wapai kupata ID. Nani alisema ukitaka kupata ID ya Kenya lazima ujue Kiswahili? Nataka kuongea hiyo upande wa ID. Kwa sababu gani? Kuna hypocrite sana about ID. Kuna hypocrite sana nyingi about ID. Tuongeeni ukweli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wale ambao wanapeana hizi ID ambao watu si wa Kenya na kina nani? Ni serikali au ni broker? Ni serikali au ni broker? Na hao broker na kina nani? Swali tuulize. Au wanapeana maforeigner ID ni serikali au ni broker? Na hao broker na kina nani? Ni baba yako, ni ndugu yako, ni mama yako ndio wanapeana hizi ID. Wanafanya kwa sekta ID, wanafanya kwa sekta ya birth certificate, wanafanya kwa sekta ya death certificate, wanafanya kwa passport. So kuja kublame wa Somalia hapa ambao si wa Kenya wako na ID. Who first to blame? Nani first to blame? Unajua kukuwa hypocrite kitu mzuri sana. Unajua kama hujajua shida ya kitu alafu unataka kumaliza hiyo shida, you are wasting your time. You are wasting your time. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu shida haijaanza na Ruto. Ruto amepata hiyo shida hapo. Na hiyo shida haijaletwa na serikali. Hiyo shida imeletwa na wananchi ambao wako na tamaa. Mabroka ya passport ni nani? Mabroka ya ID ni nani? Mabroka ya death certificate ni nani? Mabroka wa birth certificate ni nani? Mabroka ya certificate ya shule ni nani? Mabroka ya mashamba ni nani? Mabroka ya certificate zozote ya government ni nani? Si ni Wakikuyu? Sio ni another side of nini? Ashol ya Kikuyu. Hawa Kikuyu ndio wanapea ma foreigner passport juu ya pesa kidogo au juu ya pesa nyingi. Hawa Kikuyu ndio wanapea Burundi passport. Hawa Kikuyu ndio wanapewa Somalia passport. Hawa Kikuyu ndio wanapewa wa Ethiopia passport. Hawa Kikuyu ndio wanapea wa Congo passport. Hawa Kikuyu ndio wanapea hao watu ID. Hawa Kikuyu ndio wanapea hao birth certificate kwa sababu ya pesa kidogo au pesa nyingi. Hii mambo ya birth certificate na ID ni mabroka ndio wanaharibu nchi. Broker ni number one, na broker wengi yao ni Kikuyu ambao wanafanya kazi kwa ofisi ya ID, wanafanya kazi kwa ofisi ya passport, wanafanya kazi kwa ofisi ya birth certificate na death certificate, au ofisi zote ya certificate za serikali. Mabroka wanafanya kazi hapo. Na broker ni mama yako, ni sister yako, ni ndugu yako, ni baba yako, ni dada yako. Hao broker ndio wanatoa hizi ma certificate kwa maforeigner. Ya pili, polisi wanajua, chief wanajua, CID wanajua, wanakula na hao. Unanielewa? Wanajua wanakula nao. So kukuja kublame serikali hapa na wanawacha hapa chini. Hapa wananchi wa chini wanajua. Broker anaanza na mtu ya chini. Marafiki anapeleka kwa ndugu yake, broker ana broker, anapata yake. Tena wanakula kwa maforeigner na pesa nyingi sana. Wao unajua kuna ID inatolewa hata na 1 million. Kuna ID inatolewa na 500,000. Kuna ID inatolewa na 200,000. Passport sasa kuja. Na hawa passport wale wanatoa hizi mapassport, mabroka wengi wamekuwa, Wasomali wamekuwa wengi na CID na polisi wamekuwa wengi. Enda Nyayo House hapo wanatoa hizi vitu. Wanakula pesa kwa hizi mapassport. 200,000, 300,000, 180,000, 100,000, 50,000. Unanipata? So kuja kublame serikali anapea maforeigner na passport ambao si wa Kenya. Please, wacheni unafiki. Ukitaka kukata miti, unaanza na mzizi, si branch. Ukitaka kukunja samaki, unakunja samaki kama bado ni mbichi. Ukitaka nyumba ikuwe strong, unaanza na foundation mzuri. Nyinyi pale ambao unafaa uanze hii shida imalizwe, uanzi.
Before wafike kwa serikali huko, hawa mabrokers na kina nani? Hawa watu wa magendo na kina nani? Hawa watu wakora wanauza certificate za serikali na kina nani? Mabroker number one, wakora number one kuuza certificate za serikali ni Kikuyu people, na tena wako kwa hiyo sekta 100% ni hao. Na hao ukiweka kwa ministry hizi ya ma certificate, nchi iwezi kuwa na heshima. Alafu unakuja kublame wa Somalia hapa kwa social media, unakuja kublame wa Somalia hapa kwa TV, unakuja kublame wa Somalia hapa kwa gazeti, unakuja kublame wa Somalia hapo kwa TikTok, unakuja kublame Somalia hapa kwa X, unakuja kublame Somalia hapa kwa FB, sijui ni wakora, sijui wanafanya nini, sijui wako na passport ya magando. Nani amewapea hizo passport? Hao walienda kwa ofisi peke yao wakapewa? Wale waliopewa ni mandugu zenyu na madada zenyu, na ni one community ambao wanafanyanga broker ya hizi vitu, birth certificate na death certificate, ni Wakikuyu. Hiyo shida imeletea nyinyi na Wakikuyu ndio imeleta hizo shida.